Ni watu wa maana sana katika hii nyumba, na Mungu kuna kitu ambacho alinizungumzia. Huyu si shetani. Lazima utofautishe, na unaposikia vitu ukiongeleshwa ujaribu uingie ndani ndani ujue ni Mungu ama ni shetani. Huyu si shetani aliongea, huyu ni Mungu. Na akaniambia ya kwamba kuna watu hii madhabahu inapoenda kuinuliwa, kuna watu watainuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanainuliwa hii madhabahu inapoenda kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sasa ukisikia sasa hii madhabahu imepanda hatua nyingine, maisha yako imepanda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili halitakaa sana. Ambia mwenzako tunaenda. Kama mimi nimekubali tunaenda, hata wewe najua umekubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mimi nimekubali tunaenda, hata wewe najua umekubali tunaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi najua tunaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu ako na sheria zake ambazo hufanya kazi nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu wetu sio mwanadamu. Unajua mimi ningekuwa Mungu, kuna vile ningekuwa nimefanya saa hii kufikia leo. Yaani kutoka hapo awali kufikia leo kuna kitu ningekuwa nimefanya. Lakini Mungu wetu anaendanga na mitaratara. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Na ndio unaona kwako kukinyesha, kwa ule mchawi hapo kando kunanyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, kuna kitu ambacho Mungu anajua. Na hizi vitu zikisumbua nitaongea hivyo. Mungu anajua kana kwamba kila kiumbe ambacho kinapumua na kinatambaa, yeye ndiye alikiumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo iwe mchawi, iwe mganga, iwe mlevi, au wote waliumbwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wako mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kama mzazi anapozaa mtoto, hata akiwa mwizi, hata akiwa nini, ana remain kuwa mtoto wake na anampenda tu kama mtoto. Yeah, hata kwa Mungu iko hivyo. Mungu anakuachilia wakati wewe ambao umejitoa. Sio mtu akutoe ama nini. Wewe ujitoe. Ukijitoa ni hivyo. Frida, God bless you. Frida, kuja hapa utusalimie. Kuja hapa, umeshika mtoto, pia Jemima mtoto, ukuje utusalimie. Frida ni mshirika wetu na anatoka mbali, anatoka Mlolongo. Kwa hivyo kuja usalimie kanisa wakuone. Hili kanisa linaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Mimi nataka nizungumze kwa ufupi sana.
Yes.
Frida, unaweza kanyanga hapa, kanyanga hapa.
1, 2.
Kanyanga hapo. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya kule nyuma. Kwa wasionijua mimi ni Frida Isaac, nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Kama vile umesikia, sisi tunatoka mbali kutoka Mlolongo. Kwa maana tunajua tukiwa hapa tuko nyumbani, tuko kwa baba yetu. Kama tunakupenda sana, Daddy, we love you so much. May God bless you. Wacha nitumie hii fursa kurudisha salamu zangu. Mimi natumangwa na Pastor Isaac niwasalimie sana, lakini sipatangi nafasi. Kwa hivyo chukue salamu zake zote. Anawapenda sana, anahudumu pale nyumbani. Asanteni.
Amen. Mimi hatukuongea na Isaac, akaniambia anakutumanga salamu, lakini nilikuwa najua kuna kitu uko nacho chetu. Kwa hivyo ni kwa sababu Mungu ameona bidii yako. Nilikuwa nataka usimame hapo. Ukisimama hapo tu upokee hitaji ya moyo wako na nyumba yetu. Bwana Yesu awabariki sana. Mungu awabariki sana Frida. Naona hivi karibuni utaacha kuaya Uber. Utakuwa unatumia misi zako kuja kuingia kanisani. Na hiyo Mungu anaenda kutenda kwa haraka sana. Wacha atende na afungue hiyo milango. Ni kwa sababu Pastor Isaac, tulipokuwa tukianza huu ushirika, hii sasa ni service. Tulipokuwa tukianza ushirika tulikuwa na yeye, na hata angekuwa hapa kwa leo, ni vile nyumbani Kazi ilikuwa mingi, ikabidi sasa aelekee kule. Kwa hivyo na ni mmoja wetu na tunampenda. Kwa hivyo ukiwa hapa tunafurahia sana, na tukikuona tunaona Pastor Isaac. Kwa hivyo mwambie kanisa ya kwamba leo imemsalimia. Na tunampenda sana na tunampenda sana. Kwa hivyo sitaki nikae sana, lakini kuna kitu kingine ambacho Mungu aliniambia pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kana kwamba haitakawia ili kanisa pia litabarikiwa na ile baraka ambayo Mungu ataachilia itakuwa ya gari ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hayo tu. Hiyo ingine sasa ilikuwa ya neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, kwa hivyo hivi karibuni ni kwa sababu tuko na washirika wengi Huruma, watakuwa wakisimama pale kwa chief saa 2 na wanachukuliwa na gari la kanisa wanapelekwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, na leo kwa dakika kama 15 ningependa tuangalie kitu ambacho kitatusaidia maishani mwetu siku ya leo na kuenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, kwa hivyo ningependa tuamini na tuombe. Baba uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe mchana wa leo. Jehova, tunasema ni asante ni kwa wakati na fursa njema ambayo umetupea kusikia kutoka kwako Jehova Nisi. Huu ndio wakati ambao ulikuwa umeandaa na ukaupanga vyema, ni kwa ajili ya kanisa lako Jehova. Tunaposemezana ili neno lako Jehova Nisi, wacha likawe la msaada ndani ya maisha yetu, wacha likatusaidie katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nimenyamazisha sauti zote ambazo unena kinyume wakati ambapo neno lako Jehova Nisi linakuja. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nimenyamazisha kila sauti, nimenyamazisha kila ulimwengu wote wa giza ambao huanza kufanya operation wakati ambapo neno lako linapita katika watu wako Jehova Nisi, ili wasije wakabarikiwa Jehova Nisi. Mchana wa leo nimeinuka kinyume na nguvu zote, na sasa nimenena nguvu zako Jehova Nisi zikatawale ndani ya hili nyumba, na watu wako wakapokee na kubarikiwa jinsi ambavyo ulikusudia mchana wa leo. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Ningependa tuangalie kitu ambacho kinaitwa kukua kwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, kukua kwa Mkristo ni kwa sababu watu wengi wamechukua haya wokovu na kuwa Mkristo kama kitu tu cha kawaida, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo tunahitajika kufanya na kuyafuata ili tukaweze kukua ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mchana wa leo ningependa tuangalie hilo jambo, vile ambavyo tunaweza kuwa kama Wakristo tukiwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, ni kwa sababu unaweza kuwa ukiwa Mkristo lakini ukose kukua ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo inamaanisha kana kwamba kuna mahali ambapo itafika na utakuwa katika hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utaweza kuwa unaenda katika ile njia ambayo inafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili linahitajika kwa mtu ambaye anasema kana kwamba nimeokoka na nampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukua kama Mkristo ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu kuna mambo ambayo yatakuja wakati ambapo unasema ya kwamba umeokoka na yatazuia wokovu wako usije ukaonekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama tutafanya baadhi ya mambo mengine ambao Biblia imetuamuru tukafanye, hivyo basi tutakuwa tukiwa Wakristo ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na wimbo na kabla tuko na studio ya kanisa. Tuko na studio ya kanisa, kwa hivyo kwa waimbaji wetu sasa hakuna kuenda nje. Na on Sunday sasa nitamleta ndani ili aweze yeye ndiye manager. Yeye ndiye manager aweze kutuambia vile ambayo ile mikakati ambayo ameweka na Ile bonus ambayo atapewa washirika wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, kwa hivyo iko na iko hapa Huruma, na kama itahama mimi ndio nitakuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, nitakuelezea, lakini kwa sasa iko hapa Huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo kama ulikuwa na maono kama mimi, yamekaribia. Sasa yameletwa, yameanza kukaribia kwa mlango, sasa ni kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, lakini sasa huu wimbo nilikuwa nao, Pastor Muturi ameuimba. Sijui pastor, wewe pastor, naona sijui tuligongana wapi na wewe. Sijui tuligongana wapi na wewe, ni kwa sababu Bwana usehemu yangu ni wimbo nilikuwa hata Evelyn nilikuwa tunataka tuimbe na yeye. Lakini sasa tumeuimba na tumebarikiwa. Ni kwa sababu nilipokuwa na uimba nilikuwa nabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, kwa hivyo nitatafuta mwingine on Sunday na tutaweza kuimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua alisimama kwa madhabahu akauimba, na tukitoa sadaka tena tukauimba. Sasa nikaona sasa imeisha, sasa hakukuwa na jambo lingine, na Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa nisome maandiko ambao sote tunayajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko na Biblia ya Kiingereza. Okay, hata mimi nilisoma, nilienda shule. Wacha nitumie hii Biblia ambayo niko nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunaweza kutana katika kitabu cha Ezekieli 16. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ni maandiko ambayo kila mmoja wetu ameyasikia na tunayajua. Kwa hivyo sio maandiko ambayo ni mageni. Kwa hivyo naamini sote tumefika pale. Ezekiel, nasoma kwa Biblia ya Kiingereza ni Ezekiel chapter number 16 verse 1, na hapo juu yake kuna topic inasema ya kwamba Jerusalem is an adulterous wife. Now verse 1 it says, the word of the Lord came to me. Verse 2, Son of man, confront Jerusalem with a detestable practice. Verse 3, and say, this is what sovereign Lord says to Jerusalem. Your ancestry and birth were in the land of Canaanites. Your father was an Amorite and your mother was an Hittite. Verse 4, on the day you were born, your cord was not cut, nor were you washed with water to make you clean, nor were you wrapped with salt or wrapped in clothes. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri nisome kwa Kiswahili. Ni vizuri nisome kwa Kiswahili. Ni kwa sababu nimeandika kwa Kiingereza. Kwa hivyo nitatumia, ni vizuri nisome kwa Kiswahili. Kwa hivyo mstari wa kwanza unasema hivi kwa Kiswahili, Ezekieli 16. Neno la Bwana likanijia tena kusema. Mstari wa pili, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Mstari wa tatu, useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Muhiti. Mstari wa 4, na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. This is a prophetic message. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Ezekieli ni mmoja wa manabii. Kwa hivyo kuna unabii ambao unatokelezea pale. Na ukumbuke ya kwamba haya maneno yanapomjia Ezekieli, yeye ni mmoja wapo ya matekwa katika kule Babiloni. Wakati huu ilikuwa mwaka like 593 BC huko. Kwa hivyo sasa ukiangalia huo mwaka utaona kana kwamba walikuwa mateka kule Babiloni. Na sasa ili neno limemjia Ezekieli, na sio maneno yake, ni neno la Bwana ambalo Mungu anataka kumtuma mahali ili aende aseme vile ambavyo Mungu anataka na wale watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mstari wa kwanza umesema kana kwamba neno la Bwana likanijia tena kusema. Kwa hivyo haikuwa mara ya kwanza Bwana kuzungumza na Ezekieli, hapana. Neno imesema ya kwamba neno la Bwana likanijia tena kusema. Kwa hivyo lilikuwa limekuja hapo awali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitakuja kuzungumzia mambo na unabii na nikuonyeshe vile ambavyo unabii wa ukweli unakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu Mungu huzungumza na akizungumza udhihirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kama ni nabii ukizungumziwa, ambia Mungu adhihirishe tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo neno limesema kana kwamba likanijia tena. Na ikasema hivi, mwanadamu ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ili neno Mungu anataka liwafikie wana wa Israeli ambao ni huko Yerusalemu, kana kwamba kuna mambo ambayo wamefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya mambo yamekuwa machukizo mbele ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor ulisema ungekuwa wewe ungezungumza kuhusu Mkanaani. Sasa sijui tulikutana wapi. Sijui mimi tulikutana wapi. Na sawa. Kwa hivyo unaona kana kwamba vile ambavyo neno linasema ya kwamba useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkanaani ni mtu ambaye ako mahali alipo anapaita kwake. Ile mali anatumia ni ya pale, lakini mahali alipo sio kwake. Ile mali ambayo anatumia sio yake, lakini ako pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mchana wa leo lazima Mkanaani aondoke. Aondoke kwa mali ya watu ambao wanakusudiwa kuwa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Mwanzo unaona Mungu anapoanza kuzungumza na wana wa Israeli, anataka waende katika nchi ya Kanaani, lakini ujue kana kwamba kuna watu wamekaa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wamekaa wanatumia mali ambayo sio yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa neno limekuja kusema kana kwamba uambie, inasema hivi, asili yako ya kuzaliwa, Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mtu ambaye ana makao, mtu ambaye ana kitu, lakini mahali alipo anadhani kwake sio kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo asili ya huyu mtu imetoka huko Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko inasema ya kwamba baba yake ni Muamori na mama yake ni Muhiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa wache uone mahali chukizo ambalo inaingilia. Wakati wa zamani watu walikuwa sana wanaambiwa waoe kutoka kwa kabila zao, kwa ile klani yao. Ushawahi jiuliza ni kwa nini? Na saa hizi mtu akioa mtu wa nyumba yao, hiyo ni hatia kubwa sana. Unajua hivyo? Lakini zamani walikuwa wanaambiwa enda huko. Yakobo unaona akiambiwa enda huko kwa Labani, huko ndio utapata bibi. Ukiangalia maandiko imesema na hii sio kitu ingine, ni chanzo cha hawa watu ni ya Abraham na Sara. Kwa hivyo sasa imetoka pale. Unaposikia kana kwamba asili, huo mstari wa 3 unasema asili yako na kuzaliwa kwako katoka katika nchi ya Kanaani huko, ya Kanaani huko ni hao. Kwa hivyo sasa tunaambiwa baba yake alikuwa Muamori na mama yake alikuwa Muhiti. Kwa hivyo ukiangalia hapa utaona hizi ni kilani mbili. Ni kilani mbili ambazo zimekutana. Kwa sababu baba anatoka kwa Muamori, mama anatoka kwa Muhiti. Kwa hivyo hii ilikuwa kinyume cha sheria enzi zile. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kupaswa. Kwa sababu gani? Na ndio unaona kana kwamba Solomoni alipoenda kuoa mabibi wa huko nje, akaleta huu msichana alikuwa wa nani? Unaona kana kwamba wanaanza kuleta kuabudu miungu mingine. Kwa hivyo walikuwa na miungu ambayo ingeabudiwa pale. Kwa hivyo sasa Waamori walikuwa na miungu yao. Sasa ukienda uoe Muhiti na yeye Leta ile miungu yao. Sasa hapo unaona kana kwamba ile worship ambayo mngefanya imeanza kuwa interfered with. Ni kwa sababu miungu imechanganyikana na kuna mtu amekuja na miungu migeni ambayo haikutakikana mahali pale. Kwa hivyo sasa hapo dhambi inaingia na unaona sasa watu wanaanza kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya Solomoni alipoenda kuoa huko, akaleta bibi wa nchi zingine na wakaleta miungu yao. Kwa hivyo sasa unaona Mungu akitoa ufalme katika nyumba ya Daudi. Ni kwa sababu ya vile ambavyo Solomoni alifanya kuanza kuleta ibada ya miungu mingine katika Israeli. Na sasa hii jambo pia imemchukiza Mungu. Machukizo yako Yerusalemu yamenifikia mimi Mungu. Na sasa Ezekieli anaambiwa enda. Na sasa mstari wa 4 unasema kwamba na katika ambali za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala haukuoshwa kwa maji usafishwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema kwamba katika siku za kuzaliwa kwako, ewe Yerusalemu, kitovu chako hakikukatwa, kuwa Mkanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye ana makao. Kwa hivyo sasa unaona kama kitovu chake hakikukatwa, bado ile sasa nitasema nini? Yale madhabahu bado ako nayo. Na ndio maana sasa unaona ya kwamba ako katika hata hapa saa hii tunasoma ni mateka Babiloni. Kwa hivyo hawako kwao, ni kwa sababu kuna kitu ambacho hakikufanywa katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ambali za kuzaliwa kwao, kile kitovu cha kuwa Mkanaani hakikukatwa. Na ndio maana unaona ya kwamba wanasumbuka katika nchi ya Misri, wanakaa huko na si kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo anataka kuambia kana kwamba katika ambali zako haukukatwa kitovu wala haukuoshwa, wala hukufanyiwa nini? Siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sote tunajua mtoto anapozaliwa ukatwa kitovu. Kuna jamaa mwingine huko kwetu, sijui ni hakukatwa ama ilikatwa vibaya. Unajua kuna venye ilikuwa inakatwa, sasa unatoka nje, sasa unatoka inakuwa kubwa. Kwa hivyo sasa kila mtoto anapozaliwa huwa anakatwa kitovu. Na kitovu ndio ambayo huwa imeunganisha mtoto na mama. Wakati unakula chakula inapitia hapo, ukiwa na mtoto, hiyo pia ndio anakula. Kwa hivyo sasa inakuwa ni connection. Kwa hivyo sasa uanga inakatwa. Sasa ndio sasa aanze kukula chakula yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, hiyo ni hata kama hukusoma hivyo, mimi nakufundisha hivyo leo. Nataka kwenda shule. Na nitakufundisha hilo. Hiyo nitakufundisha sana. Kwa hivyo kwa sababu sasa nataka niende shule. Mimi najua hata kama itachukua muda, lazima nitaenda kusomea hii mambo ya Biblia. Ni kwa sababu nataka niandike kitabu. Na kitabu nataka niandike ni kukua kwa Mkristo. Hiyo ni hiyo. Kwa hivyo sasa niko na tips, nimeanza nimeandika andika. Kwa hivyo lakini bado sijaanza, lakini nimeanza kukusanya material za kuandika. Kwa hivyo wakati ambapo mtu anaenda kusomea Biblia huko huwa si ati unaenda kusoma Biblia, hata unaweza kaa huko ukose kusoma Biblia, lakini unapewa knowledge, unapanuliwa akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nataka kwenda kupanuka wakati ukifika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hata wewe ukiomba uniombee hiyo, ni kwa sababu nataka hilo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka wakati nimaliza shule nilikuwa nataka nirudi shule niende nikasome, lakini sikuweza. Sasa hii nimekuwa mzee, niko na familia. Sasa ukiniambia nisome itakuwa ni ngumu, sitaweza, lakini hii haiwezi nishinda kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unaona vile mambo yalivyo sasa. Sasa huyu Yerusalemu baada ya kuzaliwa na kitovu hakijakatwa, maandiko inasema ya kwamba hata hawakuoshwa na maji itoe ile. Na kuna kitu ambacho ningependa tukiwa pale nikuonyeshe. Kuna kitu ambacho kinaitwa kukatwa kitovu. Na ndio maana nilikuwa nakwambia kwamba mtoto anapozaliwa lazima akatwe kitovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kukatwa kitovu, nimekuambia huu ni unabii. Inamaanisha kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio kukatwa kitovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kukatwa kitovu. Wakati ambapo unaokoka kuna vitu ambavyo unatenganishwa navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko inasema ya kwamba hapo wala hukuoshwa kwa maji usafishwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hii kuoshwa na maji, maji ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hukukatwa kitovu na hukuoshwa kwa maji usafishwe. Kwa hivyo haukuokoka, na sasa neno la Mungu ambalo la sasa lingekulea alikuingia ndani yako uweze kulipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo maji unaoshwa na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sasa wakati ambapo sasa anaambiwa ya kwamba haukuoshwa kitovu hicho, kitovu cha haukusafishwa ukue sawa sawa, ni kana kwamba haukuwekwa katika neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii kuoshwa wakati ambapo hata reality unaoshwa, inaondoa uchafu kuoshwa. Kwa hivyo sasa ni kwa sababu haukuoshwa au kuwekwa katika neno la Bwana ili likaweze kuondoa ile takataka yote ya dunia ambayo sasa ilikuwa pale ulipozaliwa. Sasa unaona hiyo takataka hata wa sasa uko nayo, na ndio maana imefanya ukue machukizo machoni pangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sasa Bwana anaona ile takataka ya dunia ambayo ilikuwa na Mkanaani katika hawa wana wa huko Yerusalemu, wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana anawaambia ya kwamba wamekuwa chukizo machoni pake, ni kwa sababu hawajamjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawajawekwa katika misingi ya neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ile takataka ya Wakanaani huko bado wako nayo ndani ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ya kuabudu miungu migeni bado inazidi na kuwafuata. Bwana Yesu. Kwa hivyo sasa umeanza kuona, nafikiria sasa umeanza kuona. Bwana Yesu asifiwe sana, kile ambacho kinahitajika. Kwa hivyo kuna watu walizaliwa na baada ya kuzaliwa hawakukatwa kitovu. On top of that hawakusafishwa kwa maji. Na ndiyo maana siku ya leo Bwana anazungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ijapokuwa haya mambo hayakufanyika katika maisha yako, mchana wa leo kuna kitu ambacho Bwana anahitaji na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu ametumana kwako. Anasema ya kwamba ingawa umekuwa ukiingia kanisani, lakini njia zako za wokovu hazijanifurahisha. Mambo ambayo umekuwa ukifanya hajaweza kunifurahisha. Ni kwa sababu nikiangalia kuna mambo mabaya yanayokufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya mambo ndio ambayo Bwana anataka kukukatanisha nayo mchana wa leo, ili ukaweze kuwa huru na Mkanaani aondoke katika maisha yako, ili ukaweze kuingia katika ardhi yako ambayo Bwana alikuwa amekuwekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hukutiwa chumvi hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo chumvi ni ya maana hivyo. Ni kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba hukutiwa chumvi hata kidogo. Kwa hivyo hauna ladha ya chumvi maishani mwako. Na unajua Wakristo wa siku ya leo unafaa kuwa unaonja chumvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo wa leo yule ambaye ameokoka vizuri, wacha kuonja sukari. Hapana, sukari sio ya mbinguni, unafaa uonje chumvi. Na ndio maandiko inasema ya kwamba Mathayo kana kwamba nyinyi ndio chumvi ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mkikosa ile ladha, mnatupwa na kukanyangwa. Kwa hivyo you are no more, unaishia pale. Kwa hivyo unafaa kuwa unaonja chumvi. Kwa hivyo chumvi ni ya maana, na tutatembea na wewe kuangalia kama chumvi ni ya maana. Ni kwa sababu nikikupea chakula bila chumvi, nikupikie cabbage mzuri na niweke kasupu, kwani iwekangi? Si nilikuwa naona tukiwa shule tukiwekewa.
Akakupea hivyo Cyrus bila chumvi, huenda ukakosa kuikula. Kwa hivyo unaona vile chumvi ni ya maana katika maisha yetu. Kwa hivyo sasa Yerusalemu hakutiwa chumvi hata kidogo. Kwa hivyo my friend, hata kama unaonja sukari, sukari haina haja saa hii, tunataka chumvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yerusalemu hakutiwa chumvi hata kidogo. Na nilikuwa naona tukikatwa mahali, hata ukiwa na kidodo unaweka chumvi ndio ikauke. Chumvi ukiweka chumvi mahali ukikatwa inakauka, inakausha na sasa inashikana haraka. Kwa hivyo ni dawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiweka sukari haujawahi weka. Kwa hivyo kuna Wakristo ambao hawaonji chumvi. Na wale Wakristo ambao hawaonji chumvi ndio ambao wanatukanana. Ukiona mtu anatukanana na ameokoka, hakuwekwa chumvi. Kwa hivyo bado amebakisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu anaongea vibaya na anasema anaokoka, jua kana kwamba chumvi haiko ndani yake. Kwa hivyo huyo mtu hana haja. Tumeambiwa kana kwamba nyinyi ni kama mimi ni kama chumvi ya na ladha ya chumvi ikikosa ndani ya maisha yangu sasa, haina haja, haina haja, ni kutupwa na kukanyagwa na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sasa unaweza ona vile ambavyo chumvi ni ya muhimu katika maisha ya Mkristo. Kwa hivyo mimi nilitangulia kusema kana kwamba ningependa tuangalie kukua kwa Mkristo ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tayari kuna mambo ambayo nimekupea. Kwa hivyo ndio ukue na ukamilike kuwa Mkristo ndani ya Kristo, unahitajika kupitia hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukatwe kitovu, lazima uoshwe kwa maji, na lazima uwekwe chumvi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa haya ndiyo mambo tunatakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo mtu anaokoka, kukatwa kitovu, kuokoka, huyu mtu anahitaji kuwekwa katika msingi wa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu kama nitaokoka na nitakuwa Mkristo lakini sijui neno, hakuna mahali naenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama utaokoka na hautajua neno, hakuna mahali unaenda. Hii maisha ambayo tunaishi leo, kama tunahitaji kushinda shetani ni kujua Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hatujui Biblia, hatusomi Biblia tuijue kwa kitu kingine. Hapana, unajua Biblia. Mimi nitakuja kurekebisha watu siku moja, sio leo. Hii ndio sauti ya Mungu ambayo ametupea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na 90% ya maisha tunayoishi leo Mungu anazungumza kupitia Biblia. 10% ndio anaweza tumia kitu kingine, lakini 90% ya Mungu kunena na sisi leo anatumia Biblia. Mungu alipopeana, kwa zamani hakukuwa na Biblia. Wakati ambapo shetani anatolewa mbinguni na anatupwa duniani, maandiko inasema aje? Ole wenu mlio duniani. Wakati ule Biblia haikuwa, na alijua ile taabu ambayo imeingia duniani na hayuko, na Yesu Kristo ako mbinguni, hayuko duniani. Lakini tulikuwa na Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu tayari Roho Mtakatifu alikuwa ameshuka duniani na alijua kana kwamba duniani watu wameingia kwa shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa ndio maana unaona kana kwamba tunaletewa Biblia baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Mungu akiwa mbinguni tumuone kwa macho yetu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ona Mungu physically umuone Mungu ndio huyu. Hapana, lakini wakati ambapo tunasoma neno la Mungu, huyu ndiye Mungu ambaye tuko na yeye sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kile ambacho unajua, wakati mwingi niliomba sana karibu mwaka, Na nilikuwa nataka Mungu azungumze nami, na azungumze nami. Nashindwa ni nini inaendelea. Nikaomba sana Mungu azungumze na azungumze na mimi. Na siku moja nikisoma maandiko, nikasoma maandiko na nikamaliza hiyo na nikaendelea. Lakini wakati mwingine nimekaa nikashindwa, ai, kwani maandiko niliyosoma yalikuwa yanasema nini? Kuna maandiko nilisoma siku fulani. Na sasa nilipokuwa nikifikiria kuhusu haya maandiko, nikaona Mungu alinitumia hayo maandiko niyasome ili aweze kunipea suluhisho ya kile kitu ambacho nilikuwa naombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo alikuwa amezungumza na mimi, akanipea yale maandiko. Nilipoyasoma sasa nikapata kile ambacho nilikuwa nahitaji kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Tuache huko kwenda huko kando kando. Mungu atazungumza nasi kupitia neno. Hii Biblia ni Mungu amenena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila kitu ambacho tunahitaji hapa duniani kiko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tumeacha neno la Mungu na tumeenda kando. Anasema ya kwamba mmenichukiza nyinyi. Mmenichukiza nyinyi. Ni kwa sababu wakati wa kuzaliwa kwenu kuna procedure hamkufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo mtu anaokoka, na ni vizuri kama kanisa, mtu akiokoka leo kuna kitu ambacho anatakiwa kufanyiwa. Na ndio maana unaona Paulo akiwauliza, wakati mliokoka kweli mliombewa Roho Mtakatifu aingie ndani? Mliombewa wakati mlibatizwa? Na kuna vitu mbili ambavyo vitatoa ushahidi kwa maisha yako: maji na Roho. Lazima ubatizwe na uokoke. Lazima ubatizwe uwekwe kwa maji kama wewe ni Mkristo. Na kama umeokoka na uko hapa na hujabatizwa, ni vizuri utakuja useme hujabatizwa, ni kwa sababu ni vizuri. Maji itatoa ushuhuda siku ya hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu, baada ya mitume kuambiwa ya kwamba kaeni hapo Yerusalemu mningojee, hapo ndipo siku Roho Mtakatifu wa Mungu alishuka. Na aliposhuka sasa watu hawakuwa wanajua roho ni nini. Na ndio maana unaona katika Old Testament hata watu huko hakukuwa na roho. Na ndio maana unaona in the New Testament Paulo anauliza ya kwamba kweli mliombewa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wakati mtu anaokoka anahitaji kuombewa Roho Mtakatifu wa Mungu aingie ndani yake. Mungu ako mbinguni na Yesu ako mbinguni, lakini Roho Mtakatifu ako hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya Roho Mtakatifu kushuka siku ya Pentekote, hakurudi mbinguni tena. Ndiye tuliyepewa kama mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana, wa kutuongoza katika maisha yetu ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni lazima, ni kwa sababu sasa kitovu chako kimekatwa sasa, na sasa umeanza kuoshwa kwa maji ili uweze kuwa msafi. Lazima sasa uwekwe Roho Mtakatifu ndani yako, ili sasa unapoanza kusoma neno la Mungu, Roho ndiye ambaye anatupea ufunuo wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusoma hii Biblia bila Roho Mtakatifu unasoma novel. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Wakristo wa siku hizi tumekaa maisha ambayo Mungu akituangalia akiwa mbinguni anaona watu ambao wamechanganyika. Hawezi hata ajui anaanzia wapi. Na si vizuri kuomba Roho wa Mungu ashuke. Hapana. Alipanda lini? Alipanda lini? Hajapanda, ako hapa. Lakini lazima mkaribishe ndani yako ndio aingie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukiomba usiombe ati roho shuka, roho shuka, hapana. Hiyo nimekataa. Na nikikusikiza tu, unajua napitanga tu nikisikiza. Kwa hivyo nikisikia nitakuwa nakujua. Wewe ukisikia nimekuchuna, jua namaanisha ya kwamba unaomba roho ashuke na ako hapo, ako hapa, ako hapa, ako hapa. Yule mtu unafaa uombe ashuke ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, ama uombe Yesu ashuke. Hao ndio wako mbinguni. Roho Mtakatifu tuko naye na tumepewa aweze kutuongoza katika maisha ya Ukristo hapa duniani. Kwa hivyo Kama hauna roho wa Mungu ndani ya maisha yako, umepotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utashindwa, hautaweza kutoboa katika maisha ya Ukristo. Kwa hivyo sasa umeweza kuona vile ambavyo sasa mambo yako. Nataka nimalize sasa, ni kwa sababu zile dakika zangu zimeisha. Nataka nimalize. Umeangalia mahali ambapo umetoka. Unaweza kuwa haujawahi okoka ama umeokoka, lakini kuna mambo ambayo hayajafanyika ndani ya maisha yako. Mchana wa leo Bwana anazungumza na kanisa lake. Anasema ya kwamba huu ndio wakati wa kunirudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio wakati wa kitovu chenu kiweze kukatwa. Huu ndio wakati muweze kuoshwa kwa maji ili muweze kuwa wasafi, na chumvi iingie ndani yenu ili muweze kuwa chumvi ya dunia. Watu wanapowaonja wasikie chumvi ndani yenu. Na haya mambo yasipofanyika katika maisha ya Mkristo, huyu Mkristo atakuwa akiwa kinga. Kinga ni kitu ambacho hakikui. Unakuwa sijui tulikuwa tunasoma retarded, ama unakuwa kuna mimea ambao inasomba na maji na return inakuwa hapo chini. Haiwezi ikanenepa. Kwa hivyo sasa unaweza anza sasa kuevaluate maisha yako na uangalie vile ambavyo maisha yako ya wokovu yamekuwa. Uangalie kana kwamba haya mambo yamefanyika katika maisha yako. Ni kwa sababu Bwana anasema ya kwamba mmenichukiza. Nikiwaangalia naona machukizo ambayo mmefanya. Kwa hivyo mimi siwezi karibiana na nyinyi. Ijapokuwa mnaniita baba yenu, lakini mimi niko mbali na nyinyi. Na ndiyo maana mkiomba maombi yenu hamwezi mkajibiwa. Ni kwa sababu kuna mambo yanahitajika kufanyika ndani ya maisha yenu. Your ancestral land ilikuwa Canaan, lakini Kanaani sio yako, iko na mwenyewe. Wakati ambapo uliokoka, kuna vitu ambavyo vikufanyika ndani ya maisha yako. Na nataka nikuonyeshe sasa kwa nini uko hapo ulipo. Kuna mtu ambaye anakaa katika land yako. Ni kwa sababu kuna vitu ambazo haujatenganishwa nazo. Na ni lazima utenganishwe na haya mambo ili sasa uweze kuingia katika hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi, Samueli wa pili kifungu cha kwanza mstari wa 21, ukisoma pale utaona ni Samueli wa pili kifungu cha kwanza mstari wa 21. Utaona maneno ambayo ananena ni kwa ajili ya mlima wa Gilboa. Anasema ya kwamba hakutakuwa mvua wala umande. Na watu wa historia, wale ambao mnajua historia sana, hata wa sasa, hata leo, pale hakuna mvua, haijawahi nyesha tena, hakuna hata umande. Kuna maneno yaliyonenwa katika maisha yako, ndio haya maneno yaache kukusumbua. Lazima kitovu kikatwe, lazima uoshwe kwa maji na utiwe chumvi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili maneno yaliyonenwa uweze kutenganishwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Imesema kana kwamba vizuri sana mstari wa pili, mstari wa tatu, kana kwamba mwatoka katika nchi, asili yako ya kuzaliwa kwako watoka katika nchi ya Mkanaani. Your ancestry. Ukirudi mwanzo, Sara alikuwa tasa. Ndio uone sasa mahali Mkanaani anaingilia. Mungu amewabarikia na mtoto ambaye anaitwa Isaac, ambaye tuliona akienda kutolewa dhabihu. Isaac anaoa nani? Mke wa Isaac alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Rebeka. Rebeka akawa tasa. Isaac alikuja akazaa nani na nani? Esau na Yakobo. Mabibi wa Yakobo, mmoja akawa tasa ambaye alikuwa anaitwa Rachel. Kwa hivyo sasa umeanza kuona nguvu za Mkanaani mahali ambapo zilitoka. Na haya mambo yakachangia kuleta dhambi katika wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Rachel hata wanaiba miungu ya baba yao, waende nayo. Kwa hivyo sasa hii ni dhambi. Na ndio maana sasa unaona Mungu anasema ya kwamba mmefanya dhambi machoni pangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna chanzo mahali ambapo kilitokea. Na ni lazima kama unataka kumaliza hii shida urudi katika chanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huu ufunuo ndio ambao Eliya alikuwa nao. Watu walimwambia kana kwamba maji yako na shida sana. Na akajua mimi nisipoenda katika chanzo hii shida haiwezi isha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana anaenda chemichemi, mahali ambapo maji yametoka pale. Na ile kitu anaweka ni nini? Anaweka nini? Anaweka chumvi. Maji ni wachana na roho mingi, wachana na hiyo roho mingi. Wewe weka maji saa hii chumvi. Unaweza ikunywa. Maji ikiwekwa chumvi kweli inaweza kuwa na ladha. Sasa ndio ukunywe sasa usikie umetibu kiu yako. Huu ni unabii. Huu ni unabii haukuangi direct. Bwana Yesu asifiwe sana. Prophecy needs interpretation. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo chumvi ni kitu ya maana sana sana, na hata inaona itakuwa mbinguni. Itaangaliwa. Haitakuwa ile ambayo unanunua kwa duka, lakini itaangaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama hutaonja chumvi mbinguni hautaingia. Hautaingia. Hauwezi ukaingia. Ati nikupee ruhusa uonje jirani yako? Hapana, saa hii hakuna kuguzana. Ningekwambia ufanye hivi. Usikie kama anaonja chumvi. Kwa hivyo kukua katika Ukristo lazima tuangalie mahali ambapo tumetoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakusaidia kuelewa mahali ambapo unataka kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuulizia historia kwenu si mbaya. Nimekupea ruhusa uende ukaulizie. Kuna mambo ambayo leo yanakusumbua. Hayakufanywa na baba yako. Hayakufanywa na babu yako wala baba ya babu yako, hapana. Yalifanywa huko nyumaye. Wewe unaona tumetoka mwanzo, Genesis huku tumeenda mpaka Ezekieli, na bado ile shida ilikuwa mwanzo inasumbua wana wa Israeli. Mchana wa leo Bwana anahitaji Tujioje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho Bwana anataka akaweke ndani ya maisha yako, lakini hakuna nafasi. Anapoangalia haoni nafasi. Kuna kitu ambacho unahitajika kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hatua ambayo Bwana anataka kukupeleka, lakini anatafuta aingilie wapi, aone. Kuna maneno yanazungumza, kuna laana zinanena, lazima turudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima turudi nyuma tukaangalie shida ilitokea wapi. Maisha ambayo tunaishi sio maisha ambayo tunatakiwa kuishi. Lazima turudi nyuma tuangalie. Na wapendwa, ni kwa sababu Mungu amekuwa pamoja nasi kama kanisa lake la God's Kingdom Seekers, na tumekuwa tukiomba Mungu, na maombi yetu Bwana ameyajibu. Tumekuwa tukiambia Bwana ya kwamba Bwana, tunataka mahali pakubwa pa kukuabudia, na Bwana ametupea. Wapendwa, kuna kitu tunahitajika kufanya. Kuna hatua ambayo Bwana anataka kutuweka. Lakini swali ni je, are we ready? Tuko tayari Bwana atuweke hatua ingine? Sunday ya mwisho tukiwa hapa itakuwa lini? Tarehe 30. Kwa hiyo pastor, nakuomba hiyo siku watu watakuwa wakiunganishwa na madhabahu. Kuna vitu tunataka kuacha. Tunapoenda kuna vitu tunapaswa kuacha. Hatuwezi enda kwa madhabahu mpya tukiwa laana zinatufuata. Wapendwa, wacha tujiandae. Tuanze kujiandaa. Kama tunataka kufanikiwa na kama tunataka Bwana atufanikishe katika madhabahu mpya, ni kwa sababu kabla tuende pale, hiyo madhabahu itamwagiliwa mafuta. Kuna vitu tunapaswa kuacha. Lazima tuache, tukatwe vitovu hapa na tuoshwe na tuwekwe chumvi. Ulimwengu unapotutizama tukiwa ng'ambo ile ingine, uone vile ambavyo mbingu ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni maombi yangu, ni maombi yangu, tunapoenda kuvuka, wapendwa, tukue tayari. Na ni maombi yangu hiyo siku tarehe 30 ikuwe ya kukatwa vitovu na kuoshwa na kuwekwa chumvi. Tukitoka hapa tutoke tukiwa viumbe vipya. Wapendwa, ndio uweze kuona vile ambavyo Mungu anaweza fanya na watu wake. Tumefanya mambo ambayo hayawezi turuhusu tuingie katika hatua ingine. Kuna vitu katika maisha yako ambayo haiwezi ikakuruhusu uingie katika hatua ingine, na tusipoyaacha wakati ambapo tunatoka hapa, wapendwa, hata mahali ambapo tunaenda tutakuwa na shida. Eliya, Elisha walikuwa watu kama wewe na mimi, lakini waliamua kutembea na Mungu, na ndio Bwana akafanikisha njia zao. Tunahitaji kuamua kama kanisa la Bwana kutembea na Mungu ili akafanikishe njia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa tayari. Kuwa tayari.
Kama inawezekana, kwa siku ambazo zimesalia, hata kama ni kupanga vile ambavyo tutafunga na kuomba kwa wiki moja. Tusikubali kuingia vile ambavyo tusikubali wapendwa kupanda hatua ingine ya maisha jinsi tulivyo. Tusikubali. Tusikubali. Mimi nakwambia, wakati ambapo pastor aliniambia, niliingia kama mwanadamu na nikafikiria tunaenda na tunatoka Huruma. Na Huruma tulisema ya kwamba tutakuwa na cathedral. Tulisema tutakuwa na cathedral hapo Huruma. Sasa najiuliza na nikajiuliza maswali mengi. Lakini Bwana akaniambia ya kwamba kiwango ambacho nainua kanisa langu, kuna watu wanainuliwa kile kiwango. Mpendwa, kuna hatua katika maisha yako utapanda. Na hilo sasa ndilo ambalo sasa linifanya moyo wangu utulie, na nikakwambia pastor, tuko pamoja kama Jubilee. Lakini saa hii hawako pamoja. Kwa hivyo hatuko pamoja kama Jubilee. Ni kwa sababu Jubilee wanaweza tengana. Si unaona sasa vile mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwito wangu kama kanisa, tukae karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unajua tu kile ambacho kinaweza kuzuia kuzungumza na Mungu. Unajua tu, mimi najua mahali ambapo Mungu ako na dosari na mimi najua. Huu ndio wakati Bwana ametupea huu wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo yataenda kutendeka. Mimi sikupei unabii wako. Hapana, Mungu alinipea unabii. Ule alinipea unabii wake ni Frida. Aliniambia atampeleka hiyo familia, Mungu anawapeleka mbali. Lakini kanisa Mungu anawapeleka mbali. Kuna mahali anataka kuweka kanisa lake. Anapoweka kanisa lake, anaweka walio ndani ya hilo kanisa. Kwa hivyo tuko tayari. Tuko tayari Bwana kutuweka hatua ingine. Wapendwa, mimi nimeenda sana, masaa imepita, lakini sikuwa nimemaliza. Lakini naomba nifike pale. Lakini huu ni wakati wa kutizama nyuma na kuangalia mahali ambapo tumetoka na kuanza kuhoji maisha yako. Unajua, niliuliza Bwana, sasa hii ni fair man fair. Tutakuwa tunalipa fare ya kuenda huko. Na wewe saa zingine wewe unaonanga venye tunakujanga na sadaka tu kanisani. Sasa unamaanisha kama itakuwa hivyo, either hatutaenda ama tukienda tunaenda sadaka inakuwa fair. Kanisa, Mungu anawabariki. Na Mungu anapowabariki kanisa lazima tukae katika njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka ushirika wako uimarike na Bwana, kaa karibu na yeye. Ndio kile ambacho unahitaji atakupea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufika hapo tumefika kama kanisa.
Wapendwa, Mungu ametubarikia. Na kama Bwana ametuwezesha kufika hapo tumefika siku ya leo, na yale mambo tumefanya kufika siku ya leo, mimi naomba maombi moja, kana kwamba mshirika yeyote wa God's Kingdom Seekers Bwana asimwache. Wapendwa, wacha tukubali kutembea katika hii safari pamoja. Kuna mambo makubwa Bwana ambayo anaandaa kufanya. Na nilikuwa naangalia naona kana kwamba kama tumeweza kufanya yale ambayo tumeweza kufanya tukiwa katika hii nyumba, inamaanisha kana kwamba kuna zaidi ambayo Bwana atatenda na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mimi nimekuja nikuambia kana kwamba unaweza kuwa wakati ambapo ulipata hii habari ulikuwa na tashwishi kama mimi, lakini Mungu yupo. Tuondoe tashwishi ndani ya maisha yetu. Bwana ako upande wetu. Tukubali kukaa karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilihesabu yale mambo ambayo tumeweza kufanya tukiwa hapa, na kama tumeweza kuyafanyia hapa, huyo Mungu ambaye alituwezesha hatatuacha. Atakuwa pamoja na sisi, atakuwa pamoja nasi. Kanisa la Mungu, Mungu awabariki sana. Na mimi usiku na mchana nawaombea kanisa la Bwana, Mungu azidi kuwa pamoja nanyi. Mimi nawapenda. Nawapenda kama mmoja wa viongozi wa hili kanisa. Kanisa lote mimi nawapenda. Hakuna mshirika wa hili kanisa mimi nachukia. Hakuna. Mimi napenda washirika wote. Na Mungu wa mbinguni najua kana kwamba atatengeneza njia. Kuna kitu ambacho anaenda kufanya. Kwa hivyo Mungu anakupenda. Na siku moja, siku moja kile ambacho ulifanya ni kwa ajili ya kazi ya Bwana, atakulipa. Na mimi naomba Bwana ya kwamba isikawie, aifanye upesi sana na aifanye mara 100 kwa 100 ndani ya maisha yao, ndio ijulikane kana kwamba yupo Mungu mbinguni. Kuna watu ambao wameonekana kana kwamba hawana haja, yani wanaweza kutupiliwa tu mbali hivyo na wasaulike. Naomba Bwana ya kwamba hao watu akawatumie. Na mpendwa, kama ushawahi dharau mtu, kabla tutoke hapa, enda umuombe msamaha. Kama kuna maneno ya mtu ambayo ulizungumza, kabla tutoke hapa muombe msamaha. Nimewambia tunataka kuingia mahali pengine tukiwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi niko tayari. Na hata kama kuna mahali ambapo nilikosea mtu, tafadhali nimekaribisha kila mmoja, njoo uniambie. Mimi niko tayari kuomba msamaha. Na kama na mimi kuna mahali ambapo nilikosea mtu, niko tayari kumuomba msamaha. Kutembea katika njia moja. Na tuone vile ambavyo Bwana anaweza fanya nasi. Kanisa, Mungu awabariki sana. Unaweza tu inua mkono wako tu ukiwa mahali tu ulipo tu. Nitamke tu neno, tu niombe tu neno. Bwana, tunakushukuru kwa wakati ambao umetupea. Tumesikia vile ambavyo umenena nasi mchana wa leo. Na Bwana, kuna sehemu yetu kama wanadamu na kama Wakristo kufanya.
Na tuko tayari ni kwa ajili ya kuifanya. Naomba ya kwamba Bwana, vile ambavyo neno lako limesema nasi mchana wa leo, Jehova, likatimie ndani ya maisha yetu. Tuko tayari ni kwa ajili, Jehova Nisi, ya kuacha chochote ambacho Jehova Nisi kimekuwa kizuizi chako mwana wa Mungu kunena nasi. Tuko tayari kuacha njia zetu mbaya ambazo tulitembea na tukatoka katika njia zako Jehova Nisi. Tuko tayari mchana wa leo, na naomba ya kwamba Jehova Nisi, vile ambavyo mwana wa Mungu umekuwa ukisimama na washirika wa hili kanisa, Jehova Nisi, ukafungue malango zaidi sasa. Naona ya kwamba Jehova Nisi ukifungua mifereji ya baraka ndani ya maisha ya watu wako Jehova Nisi, na jinsi ambavyo wamekuwa wamejitolea ni kwa ajili ya kusimama na kazi yako Jehova, hawatakosa tena. Unaenda kufungua mifereji na baraka zitamwangika juu ya maisha yao kama maji. Watakosa mahali pa kuweka, watapeleka kwa mataifa. Ni kwa sababu umetakuwa umewajazia. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jehova Nisi, chochote ambacho tulifanya kama kanisa lako Jehova Nisi, na kwa njia moja tukaenda kando na mapenzi yako, mchana wa leo tumetubu, ukatusamehe kama kanisa lako Jehova, ukatusamehe ili unapotuweka katika kiwango kingine Jehova Nisi, tukawe watu Jehova Nisi ambao wamekubalika kutembea pamoja na wewe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tumejiachilia kwako mwana wa Mungu, tumejiachilia kwako mtakatifu ajabu. Kubali kutembea pamoja nasi, kubali kutembea pamoja nasi mtakatifu ajabu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen, amen. Kanisa, Mungu awabariki sana.